Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu tunahitaji. Injili yoyote ambayo haijaambatana na nguvu ni story, brother. Bado haitoshi. Kama naweza kuja hapa na kusema Yesu ana uwezo kufufua, Yesu anaweza kuponya kansa, alafu kansa inaletwa nashindwa kuitoa, ni story bado. Lazima nisafiri katika ulimwengu wa roho, ninyakue hiyo nguvu niwe nayo. So nasema Yesu anaweza kuondoa kansa mbele ya macho yako, kansa ondoka na kansa inayayuka. Ndio maana mimi nilikwambia na ujasiri, ukiona sijatatua changamoto ya mtu sijataka, kwa sababu nimeisha maisha, najua niguse wapi mambo yaende. Lakini nimegundua dunia hii ilivyo, wanahitaji utumie nguvu ya Mungu kuwafanyia miujiza, alafu warudi duniani wakafanya ujinga wao. I cannot use my power. Siwezi kutumia nguvu yangu kufanya hivyo vitu. Hii nguvu mimi naigharimia sana kwa nayo. Alafu umekuja tu kwa sababu una gari, nikuombee tu kwa sababu utaniachia 200,000. Upako unalinganisha na 200,000? Never. Never. Yesu alikuwa akimponya mtu anamwambiaje? Usitende dhambi. Maana kama nitakuombea kansa upone alafu bado hujaokoka, mimi ndo mwenye makosa, nimetumia vibaya rasilimali ya kimbingu. Yesu mwenyewe alimwambia mwanamke mmoja, siwezi kuwapa mbwa chakula cha nani? Cha watoto. So maana yake ni kwamba uwezo wa kuondoa kansa, brother, hatuanzi, tunaendeleza, tushatoka hizo level. HIV tunaendeleza, sio watu wasiozaa, tunaendeleza. Ni maisha nimeishi, nimefanya mavitu. Nilikuwa na share juzi sehemu fulani, Morena wiki hii, kwa sababu pale. Nilikuwa namsema jamaa mmoja ma testimonies fulani, akaniambia Dennis wewe ni mzee. Lakini kwa nini sifanye mavitu sasa hivi? Nimegundua dunia inataka prophecy, waambie katika Mungu wa roho. Naona ikiona shangilia wakitoka hapo, uzinzi, pombe, maisha ya dhambi kama kawaida. Wewe ambaye umefunga kutafuta hiyo neema ya kuona rohoni, unabaki na njaa huko. Hata wathamini hata unachokifanya. Mic inakoroma, hata kusema mtumishi mic mpya hii hapa, bado mpaka watangazie jamani mic. Alafu kwa katika jina la Yesu pokea upako. Upako my foot. Baki na kansa yako, mimi baki na Yesu wangu. Ukiokoka mwishoni tukikutana mbinguni, it's okay. Kama ukiamua kufa na kansa yako kufa, na hamna sababu nimelazimishwa. Dennis lazima ukaponye. Brother, upako nimetafuta mimi, nimepewa mimi. So kwa sababu upako nimetafuta mimi, nimepewa mimi, mimi ndo naamua nikautumie wapi. Akiniambia kamponye fulani, ameniambia nitaenda. Lakini kwenye mkutano mmejazana tu hapo, nataka tu niwaombee mpokee maponyaji afu rudi dhambini. Siwezi kufanya hiyo kazi. Wewe kweli chakula chako umekitafuta kwa tabu kweli kweli, kwa tabu. Alafu watoto wanachota tunaenda kugawa huko nje. Utafurahia? Viboko kabisa. So nashangaa vijana mnatafuta upako ili mkaonyeshe dunia kama mna upako. Then iwe iwasaidie nini? Dunia kwa mfano dunia ikijua una upako wa kuponya kansa wewe, alafu haimtaki Yesu wako, ina maana gani? Hakuna taji ya kufanya miujiza mbinguni, hamna. Hamna. Mbinguni brother, hakuna taji ya kufanya miujiza, hiyo haipo. Haipo. Ila kuna taji ya umetumiaje kipawa chako kumletea Mungu nafsi hai. So kupitia uponyaji, Baba, nimekuita watu hawa hapa. Nilipo kuna kipindi Lawrence anajua nilikuwa nikimwambia, namwambia mtu asema kuombea kansa inaondoka. Safi kabisa. Si ugonjwa gani unaondoka. Ukirudia dhambini, vinarudi mara ngapi? Biblia inasema mara ngapi? Mara 7. So kuchagua hapa hapa ni kuombea kansa iondoke au ni kuacha na kansa, kwa sababu ukirudia duniani mabaya yanaongezeka. Ni wachache waliokuwa wanasema usiniombee. Wengi wanasema niombee, lakini ukiombea huwaoni tena. Hauoni tena. Kuna mama mmoja, kuna mzee mmoja alikuja, mama mchungaji anamfahamu, alikuwa ameparalyze, aliletwa hapa siku moja. Kabla kumwombea alikuwa Muislamu, nikamwambia sasa mimi nakuombea. Unapona hapa hapa, sio kesho, hapa hapa. Lakini inabidi sasa uokoke ili uponyaji ukae. Kama hautakubali kuokoka uponyaji ukakaa, baada ya muda fulani ugonjwa unarudi. Mzee kwa sababu mateso akasema mimi niko tayari. Mbona huyu Muhammad hajaje kunisaidia chochote? Toka nimesali na sali asubuhi sala sui 5. Haja. Tuko hapa madhabahu fulani ilikuwa hapa. Nadhani hapa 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 hivi hapa hivi. Mzee yuko hapa, mimi niko hapa. Tukamwombea hapa hapa, alipona hapa hapa, tukarukaruka hapa hapa. Safi. Ilikuwa Jumapili yake ya mwisho kanyaga hapa. Baada hapo nilipompigia simu, unajua mtumishi, toka nimepona, ndugu zangu wengi wanakuja kuniona, hawaamini kilichotokea, anaanza kunisifia sifia. Nimehangaika sana, tumia gharama nyingi, wewe na Mungu. Swala sio mimi na Mungu, najua nina Mungu. Njoo chache sana nikutengeneze wewe mtu wa maana. Mpaka leo haja kurudi. Amen. Level ya pili ni level ya kufanyaje? Kutawala mwili wako. Warumi 10.